Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kuwataka National Housing, ujenzi huu wa hospitali hii muhimu sana ikamilike kwa wakati kama ilivyopangwa na kama mlivyowaambia wanamtwara. Kwa hiyo mwezi wa 10 huduma kweli ianze. Sasa kama haianzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, usingoje sasa niombe ridhaa ya Mheshimiwa Rais kwamba uondoke. Na kama ni hivyo na wewe uwe umeshawaondoa National Housing. Tunataka hawa kuanzia mwezi wa 10 wakapate huduma hapa katika hospitali hii nzuri. Lakini ni kwa wahudumu wetu hapa, madaktari wetu, manesi, kila mmoja atakayehudumu mahali hapa, hakikisheni mnatoa huduma bora. Kina mama hawa wanaleta watoto wetu hospitali, wengine huko kwingine wanapewa lugha mbaya. Haya, mnawasikia? Hapana, kwanza ni kinyume cha maadili yenu ya kazi. Tuwaombe sana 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 watumishi wetu wa afya. Najua ni watu wachache, madaktari wengi, manesi ni watu wema sana, wanafahamu kwamba hii wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya kwa niaba ya Mungu mwenyewe kusaidia watu, kuwaponya. Sasa unafanya kazi ya Mungu halafu unatanguliza kuwatukana wagonjwa. Hapana, tafadhalini mrekebishe hili, kwa sababu vinginevyo hata hilo nalo lisema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sasa tunataka kituo hiki kitumike pia kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya tiba, haitawezekana. Sisi kwa upande wa serikali tumewekeza katika majengo haya, tunawekeza katika vifaa, tunaendelea kupeleka fedha nyingi kwa ajili ya mafunzo ya madaktari na wahudumu wengine wa afya, na hili tutaendelea kufanya. Tutaongeza pia bajeti ya dawa, lakini bila haya peke yake hayatoshi. Mwenendo wa watumishi wa idara ya afya nao ni muhimu sana ili tuweze kufikia lengo hili la kusema hapa kitakuwa ni kituo cha utalii wa kitiba.